Faida za kuoa mke zaidi ya mmoja ziko nyingi. Faida ni nyingi, lakini katika faida wanataja ahlul ilmi, aliyetuumba anajua kuna wanaume na ndio wengi, nguvu zao za kimaumbile hawawezi kutoshelezwa na mke mmoja. Aliyetuumba anajua hivyo, ndio maana akaeka jambo hili kwamba sasa ikiwa zile nguvu zako unaona kiasi hichi, huyu mwana wa watu unaweza mtohoa huyu, basi oa mke wa pili. Sisi tunajua kabisa kuna watu Allah amewapa hilo, na pia ni fadhila za Mola hizo. Nasema kama Suleimani alipewa hizo usiku mmoja wanawake 100 na alitufu nao wote. Afisi fadhila za Mola hizo. Au msema wazee? Hakuna miti huko, wana siku hizi kuna mizizi itapita samaki, wale wa Masai yapita. Ustazi iko ile nini? Nenda iko ile. Nikisha kuona eti ustazi iko ile kitu yetu. Natoa sana, nenda huko. Mimi na maustaz na ndio wagonjwa, nenda huko. Kitu yetu ipi? Sasa Suleimani hakuwa na hiyo. Au una mtu ana atoki kwenye Al-Council, yetu wengine wanaona hii Al-Council nayo pia ina nini sasa? Lakini fadhila za Mola alimpa. Usiku mmoja wanawake 100. Na wanasema peponi pia watu watapewa nguvu za wanawake 100. Si ndio? Japo hakuna riwaya moja kwa moja kwamba wanawake mtu au mahurulaini watafika 100. Lakini nguvu atapewa. Lazima kuja riwaya mtu atazungukwa na wale wanawake. Na imekuja riwaya mtu atapewa wanawake wawili, hao ni special. Mwanamke ambaye ukimtazama, hii imekuja fi sahihi, ukimtazama unaona mpaka ule urojo ndani ya mfupa na huko kavaa nguo. Yaani ukimtazama kavaa nguo lakini waona mpaka, so waona mwili tu. Kuna kitu kinaitwa night dress kwa wale wenye wake wanajua. Kuna night dress wengine zina tundu tundu hivi. Yaani ni nguo lakini waona mwili. Sasa kule wamevaa nguo waona mwili na ndani ya mfupa. Ili uzidi kustarehe waona ule urojo unapita pita. Hii riwaya imekuja ni special hiyo, hiyo ni zawadi Allah anampa kila mtu peponi. Acha wale wengine wale. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni watu peponi. Tufanyeni ibada mashaikh. Wala msighurike na hizi mataul ghurur. Huko hakuna kwenda haja ndogo wala haja kubwa. Hakuna kupikwapa, hakuna kamasi wala mate. Huko ni starehe tu. Huko ni starehe tu. Hii ni mataul ghurur. Sio kughurika. Kwa hiyo Allah anajua kwamba wako wanaume ambao nguvu zao wanahitaji mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ili atimize matakwa yake ya kiwiliwili, sheria ikampa nafasi. Lakini kadhalika ni starehe. Na kimaumbile watu wanaelewa kwamba kitu kimoja ambacho utakuwa unaishi nacho au unakila au unakiamili kwa njia yoyote, basi nafikia wakati kinaisha. Yaani kimfano chakula, wewe si wapenda wali, lakini kila siku wali samaki. Yafikia wakati waona leo nahitaji, mtu asikia anatamani kupata hata kidona. Au sio? Hilo lipo, watu wanajua. Kwa wale baadhi ya ndugu zetu waliosafiri kama nje ya nchi kwenda baadhi ya nchi hakuna ugali. Yaani si labda unga waweza upata supermarket, lakini hakuna chakula ugali chapikwa labda pale markazi au wapi kwenye masomo. Takaa miaka 10 wewe hujawahi kuona ugali. Hakuna waza mtu ajua kupika huo ugali. Kwa uwezo ukala ule wali na wale wenyewe watabu tabu wa mafuta. Shazoea wale wetu sisi wanazi, tena nazi ile nga. Kwenda kula wakuta wali kama ni mchemsho fulani hivi na nini, aueleweki, mafuta yalotiwa wale watu wengi. Wala basi kuna wakati watu watamani leo twenda nunua, kama kule Yaman kuna sehemu inaitwa Basatini. Tunakwenda Basatini tutafuta unga wa sembe. Waja mapika, yani una hamu ule wali umekuchosha, taka kula dona. Saa nyingine na maharage, toka wende hujawahi kula ugali na maharage, utafuta maharage. Sisi tulipokuwa kule Sudan kwa tunatafuta kuna sehemu huko auza unga huko.
Alafu tunanunua vichwa vya kuku na miguu ya kuku, twapika ile roast na manyanya, twala ugali. Weza kaa mwezi mzima au miezi miwili, ile roho ya umma, pilau tu na nyama, kila siku pilau na nyama mchana. Lakini yenda mpaka ile ukisikia leo, yani waona hakuna tena cha pilau na nyama, haina maana tena. Japo huku mtu aweza kasikia Arusha akatoka hapa kwa mguu mpaka Banana ndafuata pilau. Lakini ukiila ile kama ni chakula, ukikila kwa muda mrefu waona ni badala. Inawezekana wewe una gari, lakini kwa vile waliendesha kila siku, waweza siku ukapata gari ya mtu mwingine, ukaona bora leo bwana wewe nenda na hii, niachie hii, wataka ule mbadala. Ndo maisha yalivyo. Umeelewana vizuri? Sasa Allah alituwekea starehe. Hii ni starehe tumepewa sisi. Kwa hiyo akapewa mwanaume starehe, kustarehe zaidi ya mke mmoja ni sehemu ya kutamatta tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili lafahamika. Ukimwona mtu apinga, ujue apinga mdomoni tu, hata wanaharakati waongo. Kuna watu wanaifanya ndoa ya mke mmoja kila na vimada 11. Na ndio maana miji mingi iliyoathirika na ukimwi, itazameni ni miji wanaoishi Waislamu au wasiokuwa Waislamu. Takwimu zinasemaje? Sisi hatupepesi bwana. Tazameni Iringa, Mbeya, miji ambayo ina Wakristo wengi ndio yenye ukimwi mwingi. Au unasema uongo? Ndio uhalisia. Na miji yenye Waislamu ukichukua Zanzibar, ukimwi labda ni asilimia 0 point ngapi kama ipo. Takwimu zasema hivyo. Kwa ile miji yenye Waislamu, na sikwambii nchi zama za Kisuudia na kadha na kadha, miji ambayo wanaona kuwa mke zaidi ya mmoja si tatizo, ni miji ambayo haikuathirika na hayo maradhi mengi, kwa sababu watu wanazini sana. Hao wanajifanya mke mmoja, lakini zinaa ni kubwa zaidi. Mtu ana mke mmoja lakini ana vimada, mke aumwa, mke yupo katika siku zake, mke yupo katika ujauzito kajifungua, mwanaume unakula. Tena miji hiyo ndo watu wanakula kikweli kweli, dona mtu anaweza kala ugali wa sembe nusu kilo, alafu wakaa tu na umepewa nguvu. Ndio milango ya zinaa imefunguka mingi. Sasa sisi Uislamu umeturuhusu mke zaidi ya mmoja kwa mambo kama haya, ima kubadilisha sehemu ya starehe, au kuna wakati mwanamke ana matatizo na huwezi kumwacha. Tukisema mwanamke, aweza kuwa mwanamke kapata ajali kavunjika miguu yote, huwezi kubabadua kwamba lazima ufuate tendo la ndoa huku mwanamke amevunjika miguu, na wala huwezi kumwacha katika hali hiyo, labda uwe mnyama wewe, si mtu mwenye uwanadamu. Kwa unaishi na yule mwanamke, unamhudumia, unakwenda naye, Uislamu umekuruhusu oa mke mwingine, utapata starehe kule. Lakini kadhalika katika faida ni kupata watoto zaidi. Sisi katika malengo ya kuoa dini yetu katika makasidu sharia ni kupata watoto wengi. Tanakahu takthuru, oaneni ili muwe wengi. Fa inni ubahi bikumul umama yawm alqiyama. Na Mtume akatufundisha tuwe wanawake alwaduda alwaluda, wenye mapenzi, wenye kuzaa. Na wameeleza ahlul ilm, utamjua mwanamke mwenye mapenzi kwa maana huyu ana mawadda kwa kupitia jamii na familia yake na watu wake walivyo. Lakini kadhalika kuzaa hivyo hivyo. Utaitazama familia, dada yake ana watoto wangapi? Wao wenyewe wamezaliwa wangapi? Wamezaliwa 15. Pale pana kizazi. Dada yake kaolewa kashapata watoto 7, pale pana kizazi. Tumetakiwa tutazame wakati tunaoa wanawake wenye mawadda na wenye kuzaa. Na ndo nakariri kusema kwamba jambo la kuoa wanawake, mwanamke unayemfahamu kwa maana ya kalima, hili ni jambo la msingi sana katika dini yetu. Na wala haliambiwi hilo ni asabia au ubaguzi, kwa maana tusikurupuke. Ndio maana mpaka umetakiwa ujue kwamba huyu ana mapenzi, utamjuaje sasa? Na kuna ile tabia, njoo stazi, mtoto kauka aje kwa MSONGOLA, wanamke leo, kesho apeleka posa, atoa mahari, wiki ijayo kaoa. Baada ya wiki sasa makucha yale yanadhihiri, amlaumu ustazi. So mke bado amenipa kiparamoto. Sasa wewe umekwenda kutazama mke leo, wewe huishi kwa MSONGOLA, umejiridhisha siku mbili tu, ushapeleka posa wao. Au mtoto kaa hapa enda Bukoba au Kigoma.
Kaitwa na ustazi mwenzie kule kwa ana darasa ya kina mama, kenda kamuona, nimempenda. Haya sasa vipi? Basi wewe kesho tuma ujumbe huyo umepeleka. Kweli umejiridhisha? Kweli kujua huyu mwanamke ana mapenzi umechunguza wakati gani? Huyu mwanamke azaa na kizazi umechunguza wakati gani? Kwa hiyo utaona Uislamu katika malengo ni kuoa wanawake wenye kuzaa ili tupate watoto wengi. Kwa kupata watoto wengi ni katika makasidu sharia. Na ili watoto tupate zaidi ni kuwa mwanamke zaidi ya mmoja, ikiwa Allah amekuandikia. Wana mtu mwingine atasema aweza wapi usipate, makadiri hayo. Kwani kila anakwenda anopanda avuna tu. Mbona kule wajua kama waweza panda na usivune, lakini mbona huachi kupanda? Au kama kwenda kazini waweza ukakosa, kwa ndo tuache kwenda kazini? Hatuache, tuenda tukikosa basi, na tutaoa mke zaidi ya mmoja tukikosa watoto basi. Lakini katika sababu za kupata watoto wengi. Lakini katika faida wanawake ni wengi, wanaume wachache. Haya yameelezwa katika maandiko, lakini hata takwimu za kidunia. Kwa sababu ya mambo mengi ya kijamii, wanaume wanataaradhi na mambo mengi, wao ndio wanakufa sana kwenye maajali, kwenye vita, kwenye kadha, hata katika mambo ya kuzaliwa. Kwa hiyo wanawake ni wengi, wanaume wachache. Kwa hiyo Uislamu umetazama kama itakuwa ruksa ni ya mke mmoja tu, hao wengine ambao wapo wataolewa na nani? Au ndio tunasema atajua mwenyewe? Sisi hii dini haina kujua mwenyewe, sasa shauri yake. Kwa hiyo kuna kuwahifadhi wanawake, ikaruhusiwa, sheria ikatutaka twaweza oa mwanamke zaidi ya mmoja ili tuweze kuyatimiza malengo haya ya kijamii. Wanawake wasidhurure tu kwa sababu kwamba mwanamume bwana haambua mwisho mmoja kwa nini, sisi hatuna waume tutaolewa na nani? Uislamu ukaruhusu. Na wanaeleza ahlul ilm kupata robo mume, mwanamke kupata robo mume ni bora kuliko kukosa ile robo. Umeelewa nikisema robo mume? Umeelewa eh? Yani kimfano mimi nina wake wanne. Kwa hiyo wake wanne ina maana kama vile mimi nimejigawanya mara ngapi? Nne, kwa sababu nahudumia watu wanne. Kwa huyu mwanamke kupata ile robo moja yangu, labda ndani ya siku nne nikaa nakutana naye mara moja, ni bora kuliko mwanamke huyu kuishi azini au kuishi hana mume, hapati kabisa starehe. Si ndio? Naeleza ahlul ilmi hivyo. Kwa Uislamu ukaweka sheria hii. Lakini pia wanaeleza watu wanaohusika na masala ya kindoa, na hili wanatakiwa wanawake sana tuwahimize au tuwaeleze waelewe kwamba suala la mke zaidi ya mmoja ni sababu ya ndoa kudumu, ni sababu ya nashat kupatikana katika maisha ya kindoa, kwa sababu mwanamume anakuwa ana ule mbadala, anakuwa hayuko sehemu moja kwa muda wote, kwa anapata kupumzika kwa mwingine na kummiss. Tumia labda lugha hii, umeelewana vizuri? Kwa hili watakiwa wanawake kule. Tena wanasema, nimenukuu baadhi ya mambo kwamba wameeleza watu ambao si Waislamu, wamechunguza, wamefanya research. Unajua kuna watu wanahangaika kwamba huu Uislamu, hili jambo la mke zaidi ya mmoja, kwa nini? Kuna watu wamehangaika wasiokuwa Waislamu, hasa mustashriqun, wameandika mambo mengi sana kwamba huu Uislamu, hii ni dini ya kimaumbile sana, kwa sababu wanasema imegundulika mtu akiongeza mke wa pili, mara nyingi mapenzi ya yule mke mmoja yanaongezeka, yule mke wa mwanzo yanaongezeka. Kwa maana ipi? Wewe kama unaishi na mke mmoja kila siku mwasema mara hivi mmejibizana, wala la naye, waamka naye, waoga naye, mikwaruzo inakuwa ni mingi. Ndio maana Uislamu, tizama mafunzo yake, sehemu ambayo sio zamu yake huruhusiwi kwenda kufanya tendo la ndoa kule, ndio au sio? Huruhusiwi kafanya tendo la ndoa kwenye zamu yako, kwenye nauba yako kule.
Na kule kuja usiku hairuhusiwi labda kwa haja, kwa sababu usiku ndo wazingatiwa sehemu ya zamu. Mchana waweza ukaingia labda kuna mahitaji wapeleka. Na ukikaa muda mrefu usiku kule ikazingatiwa kama vile umetumia sehemu ya siku, watakuwa uilipe kule. Yaani kimfano labda mke mmoja aumwa, ukwenda kwa tendo la ndoa, lakini yule aumwe, ikabidi baada ya isha ukakaa mpaka saa 8 ndio ukarudi, hilo atakuwa uilipe kule, kwa sababu yani kule ni kuna haki zake, taratibu zake, na huku kuna mipango yake. Kwenye zamu kule waruhusiwa kule kufuata tendo la ndoa, huku ufanye ili kupata ile maana ya kubadilisha, kumisi upande mwingine. Kwa kimfano una wake wawili, kwa gawa siku tatu tatu, na maana mpaka siku ya tatu ndio akutana na mwanamke mwingine. Na sisi tunajua, yani sisi tukisafiri tu siku mbili tatu, umekwenda tu ziara ukarudi, mke anasikia hamu. Ule usiku waweza kwenda umechoka, lakini hulali, au sio Sheikh Abu Ayman? Hulali, waweza kuingia saa 5 usiku, lakini ule ule usiku hulali bwana. Utalala una kihoro siku tatu nne, una kihoro cha mke. Au mwasema wenye wake wasiokuwa na wake mmepitwa, poleni. Mmepitwa, hamna chenu. Lakini watu wanajua. Kwa hiyo ile kuwa una mke zaidi ya mmoja, kifano na wake wanne, siku moja moja hapa, kwa yule unakutana naye siku ya 4, au kama ni siku mbili wakutana naye siku ya 8. Kuna ile kumisi. Ndio maana ukienda kule peleka chakula, toka, usitake mambo mengi. Usikae kule kwa muda mrefu, sio zamu yako. Na wako wanatoa wanasema siku ukifanya kule basi ufanye na kwingine. Yaani ile ile siku uzunguke na kule. Hasulul amri wanatoa wameeleza umegi, zamu ya kule ni ya kule, ina mambo yake. Na huku ukija na mambo yako. Ndio maana utapata ile ladha ya kuishi na mke wako kwa muda mrefu. Inawezekana leo mmebughudhiana, lakini siku tatu unakuja tu asubuhi, inshallah basi 15,000 utatumia inshallah tukijaliwa. Baada ya siku tatu kama kulikuwa kuna kidogo kihoro au kuna ugomvi, umepoa. Ukija siku tatu mtu kashapoa. Kuliko ule ugomvi upo alafu ingia wala walala upo pale pale. Uso mwanamke kaunyanyua kama vile nini. Ile haitohoi ule ugomvi uliopo. Kwa hili limeelezwa kisaikolojia na kadha kwa sura pana sana kwamba mke zaidi ya mmoja ni sababu. Na ndio maana tunaweza tukazungumza uhalisia, Allah tuhifadhi. Lakini kwa nini watu wanaozini wanaweza kudumu na wanawake wao kwa muda mrefu wa zina? Umeelewa nikisema hivi? Na wanakuwa hawapotezi ile ladha. Kwa nini? Kwa sababu hazini kila siku. Appointment imekwenda wiki hii kidogo, mtu kenda kazini, katafuta hela ya guest. Nasallallahu salamata alafia. Kakaa baada ya wiki moja kajipanga, ashapata tena, apiga simu. Kwa kuwa hazini kila siku, unaona ndo watu kwenye zinaa yanoga sana. Lakini wale wale wakioana baada ya miezi miwili ugomvi utakawaachana. Umeona? Hichi kitu ni kitu cha kimaumbile, watu wasiokuwa Waislamu wameeleza, wametafakuri, ni kweli kwamba mke zaidi ya mmoja kuna faida za kuweza kuishi na wake zako kwa muda mrefu na kudumu nao, kwa ile kumpoteza poteza kwa siku kadhaa, yani kule kumiss kwa siku kadhaa. Unapokuja mnakaa tena, unaondoka tena, unakuja hiyo. Na ndio maana pia wanaeleza wanachuoni katika mambo haya ya ndani ya ndoa, ni vyema mtu akajiepusha na mwanamke kumtazama tazama. Waelewa nikisema hivyo? Mwanamke akioga wamkodolea macho, akivua nguo wamkodolea macho. Yaani mwisho yule mkeo sasa hata akivua nguo huhisi chochote. Umeelewa nikisema hivyo? Ushamzoea, yani kila saa wamtazama, kila saa wamtazama. Mwisho kama vile watazama hii chupa ya maji. Hata sasa chupa ya maji tu. Kweli au sio kweli? Kwa tena wakati mwingine usakakaa mwanamke sasa mpaka huko mwanze kama vile mtu achua mshipa uliovunjika.
Ndio baadhi ya ahlul ilmi ile hadithi ya Mtume anaposema idha daa ar-rajulu zawjatahu ila firashi, wanasema mwanaume akimuita mkewe katika firashi yake. Baadhi ya ahlul ilmi wanasema ukitazama hii hadithi, mwanamume atakiwe awe na sehemu yake. Sasa siku ndo amuite mwanamke njoo leo, au mwenye zamu yake ndo enda kule, sio kulala na wanawake, kavua nguo uko naye, kageuka uko naye, yani wenda wamzoea. Hili linaelezwa na baadhi ya ahlul ilmi katika mambo yanayochagiza kudumu ndoa. Abu Ubeda upo, naona Sheikh anatazama vizuri sana. Unirekebishe bwana. Baadhi yao wanasema hizi tabia za kiajemi ajemi, kulala na wake na nini hivi. Sasa mke zaidi ya mmoja ni chagizo la mtu kuweza kuishi na wake zako, kuwapenda wake zako. Katika suala tendo la ndoa una enjoy kwa sababu hufanyi kila siku, na ndio maana pia wanasema wale wenye mke mmoja wasifanye tendo la ndoa kila siku pia. Na mwingine ashangaa kuna wengine kila siku kama kula. Weza kuwa na ratiba yako. Si una mke mmoja, eka ratiba. Eka ratiba na kuwa na mikakati. Utaona namna unavyoenjoy, sio kila siku. Na wanawake zetu pia watakiwa kuelewa, wakati mwingine unaweza tengeneza chumba chako huko kwa kufanya muraja kama nyinyi wanafunzi na maustazi, na chumba chako na godoro lako na muraja wako, wala huko huko. Lakini siku hizi ukifanya hivyo, mambo ya simu niachie huko, kama la huko na simu niachie mimi. Na tuna kazi sasa hivi. Inaonekana utakuwa wachache tu huko, utakuwa una mwingine uko muandaa. Ndio kakustahi wewe, lakini pia kwambia una mtu, una mtu huo. Lakini ukifanya mipango hiyo utaona ndoa inavyokwenda, una enjoy. Si kila siku utakufuata tendo la ndoa. Sasa Uislamu ukaona pia katika njia hizo za kwamba kila siku ufanye tendo la ndoa na mke wako, kuna hii njia ya kuwa na mke zaidi ya mmoja. Tumeelewana jamani? Na mambo mengine yako mengi sana. Lakini mwisho nasaha katika hili, mambo ni mengi, mengine tutayaacha kwa sababu ya wakati, tushafikia saa 1:30 kuzungumza. Ni hii jamii tunaoishi nayo hasa ya wanawake. Jamii yetu yalitazama jambo la mke zaidi ya mmoja kwa sura isiyokuwa sahihi. Jamii yetu kwa kiasi kikubwa. Tena mpaka hawa wake zetu ambao twaona wanasoma dini, wana magrupu, wanasikiliza darasa za mashehe, wana magrupu yao, mengine magrupu tena yaitwa ya nikahi. Lakini jambo la mke zaidi ya mmoja kwa wao imekuwa ni tatizo kubwa sana, wanawake wa Kiislamu. Sasa hapa takiwa tupeane nasaha sisi wanaume, si kwa sababu tu sheria yetu imeturuhusu kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini yatakiwa mtu aone ana uwezo wa kuhudumia mke zaidi ya mmoja. Si kwa maana wajiolea tu, maana kuna watu sasa wafanya hayo mambo yasiyofurahisha, yasiyoridhisha. Kwa vile sheria imeruhusu basi mtu aoa tu, hana mipango yote. Tena mtu mwingine aoa mke mmoja kasafiri au kamsafirisha kenda kwao, chumba kile kile aoa mke wa pili. Vichaa kama hawa tunao. Nani vichaa? Na kichaa sio lazima ende uchi. Mke haya bana, basi mimi nitamsaidia kule mama nyumbani kuvuna, ona hapa hapa nimeupatia. Waoa alafu mke ana chumba kile kile. Sasa tutakwenda nitajipanga, akirudi ndio tutatizama mipango mengine. Ndio nini sisi? Kwani wewe ulikuwa una lazima umruhusu akavune? Sio ungekataa tu. Unaweza kusema sasa yupo kule, au ulikuwa una lazima ya kuleta mke chumba kile kile. Ndio zimekuwa sababu za mifarakano, kwa sababu kuna mambo tunakurupuka. Mwanamke akisikia tu ugomvi wake hautouweza. Umenzarau kiasi hichi. Kusafiri umeniingizia mke, kitanda changu kile kile, umemleta mwanamke wako na kadha. Kwa nini? Sasa kuna watu wafanya mambo yao mpaka vijana wa kisalafu. Unashangaa unapata kesi. Vipi wewe? Wewe mbona bahau kiasi hicho unamwambia? Mwingine sio tuamudu, wewe mbona bahau?
Wajua nini? Wengine wanatoa ujanja, ujanja gani? Au waoa mke, huyo mke mmoja tendo la ndoa yenyewe huridhishi. Yaani huyo mke mmoja uliokuwa naye humudu, humfikishi anapotaka. Watafuta mke wa pili wa nini? Ili iweje? Unasababisha matatizo sasa. Na wanaeleza ahlul ilmi bila uwazi, katika tatizo ambalo naleta mifarakano katika majumba ni mwanamume kutomstarehesha mkewe. Na wanasema ahlul ilmi, mwanaume wengine wanajali nafsi zao, yeye kashamaliza, kashafika kileleni, mwanamke hajamaliza, yeye aona basi tu, bora yeye kamaliza. Huyu ni mwanamke, mwanamume mpumbavu asiojielewa katika tendo la ndoa. Mwanamke anamwacha, anasema na gham. Na hizo kesi zipo. Mimi naishi tu, kwani kuna kitu? Toka nielewe sijaona raha ya ndoa mimi. Kuna watu humu wameoa wake baada ya kuolewa yule mwanamke ndo aona kumbe kuna raha. Mimi nilikuwa naishi kule miaka yote. Maskini. Ima kuna watu hawapatilizi. Hii ni faculty, hii ni fani. Yatakiwa pia tuihudumie, tuijue. Na sio uhuni, ndio sheria yetu. Yatakiwa mwanamke ukimwendea, ukipata la ndoa, umridhishe kama yeye anavyokuridhisha. Sasa wewe uwezo huo wa huyo mmoja huna. Inawezekana Allah amekutahini kwa njia mbalimbali, watafuta wa pili wa nini? Ndio mwisho unafungua milango ya mizozo, unafungua milango ya zinaa. Ndio mwisho sasa mtu anafumania tu mkewe, au ndo hao vijana tena, nasallallahu salamata alafia. Chambo cha wenyewe wanasema unasaidiwa kazi. Watu wapelekwa ujumbe. Wallahi mimi kwa kusikia watu wanasema, mwambieni ustazi bwana, jamaa yenu yule ayataka mambo hayawezi, mke kamtupa. Kuna watu wako hivyo yani. Kaoa mke mmoja kamweka hapa, mwingine kamweka kule, yeye akaa miezi 6 yupo tu huko. Kisa huko ana mke, huyu kamweka asoma. Kama kamleta kwenye kijiji fulani asoma, kambwaga pale mwanamke. Mwisho ngona mwanamke kakutwa na boda boda. Utafanyaje? Mume yupo huko Kigoma au yuko Bukoba au yuko Dar na shughuli zake. Mpaka siku anotaka ndo aja. Sasa uliolea nini? Mwanamke miezi 6, miezi 4, 5 huja kutana naye. Tena uko nchi hii hii ya Tanzania, umeolea nini mke wa pili? Kama huyo uliokuwa naye huko Dar waishi naye, si basi ungebakia, umeolea nini? Na huwezi kuhudumia, na mwanamke anahitaji huduma. Na alhamdulillah, Allah atuhifadhi, atujalie tuwe na vifua. Sisi kwa kuwa ni maustadhi hawa wanajua wana siri nyingi za watu. Siri nyingi za watu, kama vile madaktari, siri nyingi za watu. Watu wanafanya mchezo na jambo hili. Kwa tunahusia hasa sababu nyinyi wa kisalafu. Si mambo ya mchezo na kukurupuka. Kwa vile sheria imeruhusu mtu akawa ajiolea tu, hana mipango. Kama unaona nguvu zako hazitoshelezi au uwezo wa kumhudumia mwanamke huna, tulia na mke mmoja. Tulia na mke mmoja. Au inawezekana nguvu unazo, uwezo, uadilifu, wachelea uadilifu, bakia na mke mmoja. Kuna watu wameshindwa katika hili. Mtu kaoa basi, hana siku, hana zamu, kule kama vile spare tairi kaiweka mpaka aharibikiwe, huku ndio enda kule, mpaka yule wa kule aulize, sasa mie ni mke au hawara? Auliza, mie ni mke au hawara? Mtu ambaye jibu agumia gumia tu kama kabu ya ugoro, jibu mie mke au hawara? Sasa sielewi. Mambo hayako hivyo jamaa. Jamaa, mambo hayako hivyo. Kwa hiyo ni nasaha kwa sisi wanaume, tukitaka kuoa tutazame utaratibu uliowekwa wa kuwa mke zaidi ya mmoja. Uadilifu ni kitu cha msingi. Uwezo wa kuishi na mke uzingatie. Nguvu au tendo la ndoa waweza kuridhisha. Tafutia balaa una wake watatu wanne, halafu hujali. Ukienda huku kila siku umechoka, topewa ya mashtaka. Akija huku kila siku kachoka.
Sasa akayatakiani mimi sasa nimeolewa nijefanya nijepika tu hapa. Mimi kuja kupika na kumfulia kanzu. Mambo yako hivyo wazee. Anamsiolee tu wengine kama vile ushabiki, kuna watu ushabiki ataka sifa kidume, ambaye kidume. Lakini kidume nje ndani mtihani. Tusiwe hivyo. Tumeelewana wazee? Lakini na upande wa pili wanawake nao wasichukie jambo la ukewenza. Yaani sikuona kwamba kuna uzito, naam, lakini usifanye chuki, sababu kuchukia moja katika sheria za dini ni mambo yanaweza kumtoa mtu katika Uislamu. Bughd, kuchukia, hii ni sheria ya dini. Na wanachuoni wanaeleza, si mwanamke anaweza kuweka sharti ya kubalika. Bana, mimi wanioa lakini sitaki kuolelewa. Sitaki uoe mke mwingine, mfano. Aweza sema mwanamke kabla hujamuoa. Wanaeleza wanawachuoni kwamba haiambiwi kwamba sijui hivi kazuia jambo, sababu ile ni haki yake. Ukikubali ni sharti. Siku ukioa ana khiari mwanamke. Ana khiari abakie na wewe au achukue tarika yake. Tumeelewana vizuri? Na mwanamke anaweza kukwambia, mwanamke akisema sitaki uniweke nyumba moja na mke mwenzangu, hilo jambo atakuwa mwanamke atiiwe katika hilo, sababu ni haki ya makazi ni yake. So ubabe ubabe tu mtakaa hapa hapa. Mbona huo ubabe huo umekuwa mwingi? Mbona ubabe umekuwa mwingi, mwisho ugomvi? Mwingine mimi sawa, mimi nakupenda, lakini kuishi na mwenzangu tutaonana, mimi nitakwenda kumtembelea hapa nyumba moja. Na kweli ukitazama watu wanaishi nyumba moja, magomvi ni mengi na matatizo mengi. Mbona yule yule si haona vitu, mbona kule hivi, mbona ukiingia kule umekaa masaa mawili, mbona umetoka wewe, mbona kule hivi, mbona yule hapiki, mbona yule hivi kule, mbona ukila kule ndo washiba, kija huku. Sasa kuna mwingine labda mtihani kupika tena hayuko sawa kama mwingine, aibu zote wanajuana. So ulijitia wewe kwenda kunini? Mbona hamna kitu? Hana anachojua chochote. Ndo kafua hivi, aweza kapita pole pole, ndo kafua jamaa yako, ndo kafua hivi. Angalia ukose. Wako nyumba moja, kwa mambo yanakuwa mengi maneno. Kwa mwanamke akikwambia hivyo, hasa kama ile sharti ameleta kabla hajakuoa, takiwa akubaliwe. Bwana, mimi nataka ukinioa lakini wewe na sehemu yangu. So ushakubali alafu umeoa, leta ubabe. Si sawa. Aweza tokea maisha labda mambo yabadilika, sawa. Bado tulipofikia jamani, wake zangu tuone. Aso anaona hawezi basi, lakini naona sasa hebu tuishini hapa. Wewe utaishi chumba hichi na chumba. Hebu tupelekeni maisha. Basi utazisoma aya pale na hadithi nyingi tena umeupatia. Sawa. Lakini isiwe kwamba wewe waoa huna mipango. Nyumba kubwa, mmoja akaa nyumba kubwa, mwingine umeweka kibanda cha uani chumba kimoja. Yule kule ndo masofa yote yale ya nyumbani yake, akitoka roho ya muuma huleti ile furaha, basi bora akae mbali. Kwa sababu yule wa mwanzo unajua mambo ni mengi yametangulia, pana majiko mengine ya umeme na kadha hapo kule. Huyu ndio umekwenda kumuoa tena. Alafu umweka pale pale, aona yale mambo yaliyoko nyumba kubwa, waseleta mizozo. Baada ya kuwa mtu kaja starehe, anakuwa na ghamu kila siku na kadha, misongo na hivi na hivi. Kwa hiyo wanawake watakiwa jambo hili wasilichukie. Nimezungumza tu kwamba ule uzito waweza patikana, na tukanasiana sisi tusisababishe baadhi ya mambo yapataleta uzito kwa wanawake na kukera. Lakini wanawake watakiwa waridhike, wajue kwamba hii ni sheria ya dini, na wanaweza kama wanavyosema kuweka hilo sharti kabla, ikikubalika sawa, lakini madamu hakuweka sharti hilo, kuoa mwanamke zaidi ya mume kuoa mke zaidi ya moja ni jambo limefundishwa na dini yetu na ni jambo lipo, na kulichukia si sawa. Kulichukia si sawa, na wivu upo wakubalika, wivu wa kisheria. Wivu wa kisheria wakubalika. Lakini wivu usiokuwa wa kisheria haukubaliki. Ukachupa mipaka, wanawake wamechupa mipaka sana katika hili, wanawake wengi matusi. Eza yule mwingine akamuita malaya, watu kwa malaya lako huko Asema tu.
Na wengine ni vinywa vyao. Wewe, hivi wewe kweli hata alhamdu waisoma wewe, hichi kinywa chako mbona kichafu hivi mwanamke? Washangaa yani ile alhamdulillah rabbil alamin yapita hapa. Mbona kinywa kichafu? Kwa sababu ya ukiwenza tu. Kapaniki kiasi kwamba yani aona kama ile ni sababu ya kusengenya na kumsema mwenzie. Usimtajie hicho kinyago chako. Anaweza kusema tu nilipita kule kwa umu fulani na nini. Usimtajie hicho kinyago chako, kwa lazima useme itamta kinyago mwenzie. Angalia. Yaani wanawake wamechupa mipaka katika jambo hili. Tena wanawake hawa tunaishi nao hawa salafiyati, sikwambia wengine, hawa salafiyati tunaona vituko wakati mwingine. Ona vituko, washangaa haya maneno unatamka wewe. Umeogopi Allah wewe? Kwa sababu tu ya jambo la ukiwenza. Hii si vita, si kondo. Kwa wanawake watakiwa watazame katika sura sahihi, sura iliyokuwa nzuri. Insha Allah Taala. Mimi naona niishie hapa kama nilivyosema, na yale niliyoandika na baadhi ya nukta niziache kwa sababu ya wakati. Kubwa ni kukumbushana kwamba sisi tunahimizwa katika sheria yetu wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja, na kwa faida zake na fadhila zake. Faida zake tumezitaja mbalimbali, zarudia katika maungo yani ni maumbile yetu, zarudi katika dini yetu sisi wenyewe, kuhifadhi matamanio yetu, kutokwenda nje na kadha na kuzini. Lakini hata wanawake wahifadhi wale ambao hawana waume au hawajaolewa. Ikiwa mimi nitapata wanne na yule wanne, yule watatu, yule wawili, tuweza wapunguza katika mujtamaa. Lakini kuna faida nyingine ambazo nimeziacha ambazo za kiuchumi, na faida nyingine za kiuchumi economically, hizo nimeziacha. Lakini pia wamezitaja watu wasiokuwa hata Waislamu. Yaani mtu mwenye mke zaidi ya mmoja kiuchumi. Abu Hamza, mbona nitazama? Wewe unaona mbona unataka useme mambo sio? Na kuna wengine wamemaliza lakini jua kali. Sasa wewe atakaseme nini? Wanasema kiuchumi mtu anapooa mke zaidi ya mmoja. Kama mlivyosema kila unapooa, kuoa ni sababu ya riski. Lakini watoto, ukioa wake wengi, Allah akikupa watoto, uchumi wako wewe baadaye ukiwa mtu mzima unakuwa una nafuu. Kweli au sio kweli? Kuna wale wengine wabishi, kwani kuzaa ndo kupata? Na kuzaa sio kukosa. Sifa una maneno mengi hapa. Na wanawake tunajua wanawake zetu hawa mama zetu wa kipwani hawa na maneno mengi sana. Kwani kuzaa ndo kupata? Na pia kuzaa sio kukosa. Basi hata kama avuta bangi ipo siku hata mikojo atakuja kufagia. Na usitake kumaliza maneno, sisi pia tunayajua maneno. Kuzaa sio kukosa. Mwenye watoto wengi msaada wake hautatofautiana na mwenye mtoto mmoja. Aghlabu hivyo. Itokee tu tena nadra kama vile mwanamke kuota ndevu. Sasa si mambo yatokea tu hapa. Shudhudhi hizo shudhudhi za kimaumbile zipo kwamba inaweza kuwa una 10 lakini usipate msaada, mwenye mmoja akawa anufaika na yule mmoja. Hizo ni shudhudhi kama vile mwanamke kuota ndevu. Lakini kikawaida ukiwa na mtoto zaidi ya mmoja, ukiwa na familia, jamii, basi msaada wako unakuwa mkubwa. Mtoto wa kike kaolewa kule, kaolewa da, una wakwe zako. Kuna watu hapa bwana wanufaika kwa wakwe tu. Au sio Abu Ayman? Mko akiingia nyumbani na kipaseli, akitoka haya bamko, inshallah tukijaliwa. Alhamdulillah. Sasa tizama manufaa yani ya kuwa yako mengi ya kiuchumi, ya kijamii, haya tumeyaacha. Kama tumesema kwamba lengo ni kukumbushana. Ikipatikana ile makamu, hasa makamu ya kuchallenge watu, waweza taja vitu vingi sana. Utaona kuna watu wamezaa watoto humo wanastarehe. Mzee aagiza tu. Aagiza. Na kama una wakwe basi wadeka. Na mtu ana watoto 6 wote kaozesha. Na kila mkwe alhamdulillah mzee adeka. Yani mtu sio namjua mtu, mtoto mmoja kamletea gari hii, mwingine ile. Za wako tu.
Mzaa chema, aitwa mzaa chema. Hizi ni faida ziko nyingi, msitake kutupumbaza. Tutaoa sisi mke zaidi ya mmoja, na wale wanawake walikubali hilo, hasa wake zetu. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Ombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni katika wale wenye kusikiza maneno na kuyafanyia kazi. Niishie hapa nisiwachoshe sana au nimwachosha wengine wanakwenda mbali. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jazakumullahu khairan.